Karibu hapo, kumaanisha kwamba kando na makazi kuathiriwa pia imeathiri hali ya huduma za elimu. Tukiachana na hayo, maafisa watano wa idara ya ulinzi wa misitu KFS wanaokabiliwa na shutuma za mauaji watasalia rumande hadi siku ya Alhamisi baadaye wiki hii, mahakama itakapotoa uamuzi wake wa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Hii ni baada ya idara ya uchunguzi wa jinai DCI kuomba kuwazuilia maafisa hao kwa siku 14 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Maafisa hao wanadaiwa kumpiga na kumjeruhi vibaya kijana wa miaka 19 ambaye baadaye aliaga dunia hospitalini huko Eldoret alipokuwa akiendelea na matibabu. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Maafisa hawa watano kutoka idara ya kulinda misitu KFS walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Richard Koech katika mahakama ya Eldama Ravine Jumatano asubuhi. Watano hao wametambuliwa kama Zipporah Chepkurui, Charles Korir, Stanley Njoroge, Simon Mwaura na Francis Lemiso, wanaodaiwa kumpiga Stephen Mwangi, kijana wa miaka 19, juma lililopita, Mwangi akiaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Moi. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kuwazuilia washukiwa hawa kwa siku 14 zaidi ili kutoa nafasi ya kufanya uchunguzi, wazazi wa marehemu wakifuatilia kwa makini kesi hiyo.
Your Honor, the other reason is to allow for the DPP to have time to peruse the duplicate file after it is comprehensively compiled.
Ombi hilo likipingwa na wakili wa washukiwa aliyesema kuwa kuwazuilia washukiwa bila kuwasomea mashtaka ni kukiuka haki zao.
I would like to request that the five respondents be released on favorable bond terms for the reason that the prosecution does not have any grounds to withhold them.
Hata hivyo, wakili wa familia kupitia shirika la kupigania haki za kibinadamu KNCHR na upande wa mashtaka walieleza mahakama kuwa usalama wa washukiwa ulikuwa hatarini na iwapo wangeachiliwa wangehitilafiana na mashahidi.
Critical human rights concerns, and it is in the public domain, and it is only in the interest of justice that the suspect be held in custody pending expeditious investigation by the police.
Mahakama ikielekeza washukiwa hao kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mogotio hadi kesho pale mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi la majasusi.
This court will deliver a ruling on the said notice of motion tomorrow at 2:30 p.m. Pending the ruling, I do direct that the respondents be remanded in custody at Mogotio Police Station.
Ken Gachuhi, KTN News.
Kumradhi mtazamaji.